Sauti ya Mtanga ilikujaje? Maanake sasa hivi unavyoongea tofauti na ule Mtanga, sauti ilikujaje?
Mimi bibi mzaa mama alikuwa Mnyamwezi wa Urambo wale. Sasa kalivyokuja kule Tanga, Kiswahili cha Tanga na cha Kinyamwezi vilivyochanganyika ndio ikakaa kama mdogo, kama Tanga.
Urambo. Mm.
Sijui nini, ndio ikawa imezaliwa hiyo.
Eh,
Yaani ni mchanganyiko wa lugha mbili, lafudhi mbili, ya Kitanga na ya Kinyamwezi.
eh. Mhm. We.
Ugumba bin Saidi ndio alikuwa anaongeaga hivyo.
Mm. Mtanga, ulijuaje kama wewe ni mchekeshaji? Yaani ulijuaje sasa kama wewe ni mchekeshaji? Maanake nilifuatilia historia yako, nilifuatilia kwenye mitandao, ulikuwa unaigiza serious sana, uliigiza movies za ujambazi.
Ndio.
Sasa ulijuaje kama wewe ni mchekeshaji?
Yaani mimi sikujua kama ni mchekeshaji, isipokuwa hata huo ujambazi wenyewe na mkaba mtu wewe unacheka, umeona? Kwa hiyo sasa wale watu wanaokuzunguka ndio wanakuambia huko hakukufai, wewe unafaa ukae huko, umeona?
Eh,
Yaani jambazi anakaba mtu, anakaba mwenyewe anacheka.
mm, mm.
Kwa hiyo nilikuwa mwanzo naigiza serious katika kujitafuta ile, lakini baadaye ushauri wa kina Dr.
Sawa sawa.
Cheni, wakina Wakikumba Dude, wakina Robert Agostino, bwana wewe ingia hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio nikaingia kwenye comedy.
Mm. Eh, eh, ndio. Sawa sawa. Ni msanii gani alikuvutia mpaka ukaamua kuingia katika uigizaji huu na uchekeshaji?
Mimi Dickson Makwaya Bambo, yule ni mshikaji wangu wa kitambo sana.
Bambo, Nyombi. Eh,
Na nilikuwa natokaga Azania kipindi hicho nasoma, napita pale Kaole na Gomeni pale, nakwenda nachota material.
eh. Mhm.